Ni Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara 2021 Gwambina. Ni alama muhimu tatu zinatakiwa hapa na Gwambina. Mungu awatangulie katika mtihani ulio mbele yao bila shaka. Hiki ni kikosi cha Gwambina ambacho kimeanza leo. Mohamed Hussein Mohamed ameanza langoni, lakini mbele kuna Meshak Abraham sambamba na Rajab Othman Paul Nonga ambao wanakwenda kufanya mashambulizi. Bench likiwa na Kapama Kibaden, ni Hussein Athman akisaidiwa na Helini Mduma pamoja na Athman Rajab Seba. Hawa ni kikosi cha Namungo. Nurdin Barola yuko langoni, Fredi Tangalo akipiga mbili leo, tatu kama kawaida Gabriel Rogers, wakati mashambulizi mbele yakiongozwa na Ibrahim Abdallah pamoja na Eric Kwizera, na kiungo wakati ni Steven Sigamasabo akishirikiana na Meis Khalifa. Vijana wa Gwambina na wao wakifanya sala. Benchi la ufundi la Gwambina ikiwemekana kocha mpya anatazama makronometa yake. Hili ni benchi la ufundi la Namungo, Hemedi Suleiman Morocco, na tayari mwamuzi amekwisha ruhusu mchezo kuanza katika dimba la Gwambina. Ni Vodacom Premier League, Gwambina wenyeji kwa Namungo. Golugano Mwakalobo ndio yangu majina. Mpira piga mpira mrefu upande ule, nani ataucontrol? Ni Amos Charles Kadikilo. Tafanya nini kule? Pitisha mtoto Gabriel Rogers. Mpira bado uko juu juu, nani atawini? Mwamuzi anasema ni foul. Sasa nani anakwenda kufaidika nayo? Yuko chini Salim Sheshe. Wao sasa Gwambina. Mwamuzi anasema ni foul imefanyika. Kuna mchezaji, hii ni ishara kwamba huenda nyuki wanapita. Wachezaji wengi wamelala. Hapa imefika wanayo wao Gwambina, seti mipango itapangika, nyosha shuti hili. Haya, anapoteana hapa, anawekwa mtu chini. Hata hivyo mwamuzi anasema ilikuwa ni fair challenge, mpira anzishe kuta. Amejitangulizia Nasoro, ameweka pasi kwa Meshak Abraham na kipenga kishasikika. Nonga ajionyesha kuridhika haraka haraka, akienda kuzungumza na mwamuzi Steven Sigamasabo. Anachonga mpira huku jaza ndani kwenye box huku, inakuwa ni goal kick. Ni pia yuko pale Salim Sheshe, inakuwa ni goal kick. Mido Melis bado anaendelea na kazi yake, msisitizo hali na mali, kiti ya kikaliki. Steven Sigamasabo amepambanisha kwenye box kulo. What a save! Mohamed Hussein Mohamed, Hemedi Suleiman Morocco, viti vya moto naye. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Gwambina. Ni mchezo wa VPL, Gwambina dhidi ya Namungo kutoka ya kuanzisha mpira una tayari kabumbu imeanza karibu sana ndani ya dimba. Imefika mbele huku, ni nafasi hapa inatengenezwa, lakini ameshatokea Mohamed Hussein Mohamed. Zipo ishara kwamba amedakia nje mpira ule, ni foul na anaonyeshwa kadi ya njano. Foul pigwe Nzigamasabo, Steve amejaza huku, lakini naondoshwa kwa kichwa. Wanakuwa salama Gwambina, azuiwa vizuri na Steve Dua, anacheza tena Fred Tangalo na yuko chini. Mwamuzi amepuliza kipenga, mpira usimame, kifuatilia kinachoendelea. Kimekataliwa. Haya, jaribu kufanya mipango hapa Gwambina, natengeana mpira huu hapa, anasubiri subiri, toa nje na kuwa ni kona. Rajabu Athmani anaopambanisha kwenye box, huko nafasi inacheza Eda ambayo haina mahesabu mazuri. Paul John Nonga amegongea utosi. Gwambina upande wao, Paul John Nonga katika nafasi mbele pale. Nonga ametenga hapa, nyosha shuti ili hapa, lakini nakuwa mchekea.
Shindwa kuipata. Mabadiliko yanafanyika. Shiza Ramadhani Kichuya anaingia kuchukua nafasi ya Shima Nyanya. Tuone mambo yatakuwa mambo. Rajabu Athmani ameshaijaza kwenye box huku inacheza header ambayo inakuwa ni goal kick. Ameupambanisha mpira moja kwa moja kwenye box huku nakaa na Nurdin Barola salama mikononi mwake Namungo. Tuone nani ataibuka mkali hapa. Amejazwa kwenye kona hiyo, ni goal kick. Shiza Ramadhani Kichuya alitokea vizuri. Endelea kusoma bila bila. Gwambina 0 Namungo 0. Imepambanishwa huku kwenye box, nafasi kwa Gwambina, poteza nafasi hapa. Ni Meshaki Abraham Mwamita, uliingizwa mpira mzuri, ilikuwa ni yeye tu kutulia na kuamua, je, ni upeleke wapi? Ni upeleke juu, ni upeleke chini, kushoto au kulia? Ni utulivu tu kakosekana. Advocato Simgunga piga mpira mrefu juu huku. Haya, usalama upo, amejiridhisha Nurdin Barola. Ana mashaka wao kwa wakipata sare sawa, kufungwa ndio kitu ambacho hakitakiwi. Mabadiliko yanafanyika. Kwizera Mgunga anatanguliza mbele juu kuu, lakini mpira anakaa nao, ni nafasi hapa kwa Gwambina. Nurdin Barola anamakinika zaidi na kulala nao mpira huu. Zimu hapa ikatengenezwa upande mwingine huku, ukatumwa mpira mrefu huku akautanguliza Meshak Abraham Mwamita, kafika mikononi mwa Barola kukaa vizuri. Mabadiliko yanafanyika, anatoka mtu huku anaingia mtu huku. Barola endelea kuhakikisha jambo, jazwa mpira kwenye box huko nakaa nao Nurdin Barola anaanza haraka haraka na Reliant Lusajo. Ni miongoni mwa mashabiki wachache ambao wamejitokeza katika dimba la Gwambina. Kopo ya maji anayapiga, alijazwa mpira huko kwenye box huku, cheza second header, lakini anaondoa Abdullah Harim Umud. Athmani Rajab napambanishwa kwenye box huko, napita hivi hivi mpira ule ya wachezaji wa Namungo wameanzishiana kule, mpira unajazwa kwenye box huko, lakini unaondoshwa. Imekubali hiyo. Haya, Kagoma ameijaza, lakini inakuwa ni goal kick. Unazimwa kasi. Abdullah Harim Umud, nafasi hapa Gwambina na iseti. Haya, Meshaki Abraham Mwamita anaileta kwenye box huko, ni goal kick. Paul John Nonga anakwenda nje bila shaka. Kapama Kibadenton atafanya nini? Sigamasabo ameichota hapa. Lusajo anacheza na Sigamasabo. Sigamasabo anaipambanisha huku Salamba. Dam Salamba. Mwamuzi anasema ni foul. Hatua kama tatu tu kutoka kwenye box. Nyuma yake. Haya, amepita Adam Salamba. Ni goal kick. Nauondoa mpira bado unarudishwa vile vile. Haya, Rajabu Athmani anaikwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Mudi Abdullah Harim amemzuia Rajabu Athman. Rajabu Athmani amenyosha hii, lakini vipimo vilikuwa tofauti. Mpira unaisha namna hii basi, na mpira umemalizika hivyo, mikono kichwani kwa baadhi ya wachezaji wa Gwambina. Anapanda nafasi moja tu Gwambina kutoka nafasi ya 17 mpaka nafasi ya 16 baada ya kuwa na alama 30 na kuongeza moja, wakati Namungo yeye akiendelea kubaki pale pale nafasi ya 10. Alama ya 37 anaichukua hapa katika dimba la ugenini kutoka dimba la Gwambina hapa Misungwi, Mwanza. Baada ya dakika 90 za mchezo huu, Gwambina dhidi ya Namungo, ubao ukisoma 0-0. Nikutakie jioni njema. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo, Mwakalobo JR.